Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuposti video ya huyo mdada akielezea story moja hivi, lakini watu kwa sababu ameomba ushauri, lakini watu bwana wamempa ushauri kwamba huyu mdada bwana, kutokana na story yake ni amekutana na jini, lakini yule jini sio jini mbaya, ni jini mzuri, ambako huyu mdada anadai kwamba yeye kupitia akaunti yake ya TikTok siku moja amefuatwa na mtu DM, akaombwa namba yake ya WhatsApp, yule mtu akidai kwamba anamfahamu. Kwa hivyo akawa amempa namba na yule mtu bwana akamtafuta akamwambia kwamba wakutane sehemu fulani, waonane waweze kusalimiana na kujuana zaidi. Huyo mdada anasema alikubali, akaenda kuonana na huyo mdada ambaye alijitambulisha kwa jina la Brenda. Alipofika akamkuta yule mdada amevaa kama yeye. Huyu mdada anasema yaga anapenda kuvaa t-shirt na kipensi na viatu. Akakuta yule mdada pia kavaa hivyo hivyo. Alafu pia hata kuongea, sura ni wanafanana kila kitu. Akawa anashangaa, kamuuliza, wewe mbona tunafanana hivyo hata kuvaa kwetu na nini? Yule mdada Brenda akamwambia kwamba inawezekana mimi na wewe ni ndugu, cause hata kufikiria kwetu inaonekana kama tunafikiria pamoja, tunafikiria ni mimi na wewe sawa. Basi wakapiga pale story mbili tatu. Huyu mdada anasema kwamba akaomba baada kama ya nusu saa akaomba aende nyumbani kwa sababu ameacha mtoto wake peke yake, lakini yule Brenda akamwambia mtoto nyumbani tu yuko sawa. Huyu akashangaa akasema, wewe umejuaje mtoto wangu yuko sawa? Brenda akasema ya yuko sawa kwa sababu umemwacha katika mazingira mazuri tu, kwa hivyo hakuna tatizo lolote litakalomtokea. Sasa huyu mdada bwana anadai cha ajabu zaidi, siku moja amelala ndani kwake, anashangaa mlango unagongwa, alafu ilikuwa ni katikati ya usiku saa 6 saa 7 inaelekea, yani ilikuwa ni saa 6 inaelekea saa 7, mlango unagongwa. Akasema nani? Akajibiwa mimi Brenda, ndugu yako, naomba ufungue mlango. Akashtuka kweli kweli. So akaingia live na kuanza kurekodi hii video ambayo ameituma sasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba asaidiwe, na mpaka alivyokuwa akizungumza huyo Brenda alikuwa nje anagonga mlango afunguliwe. Sasa watu wakaanza kumwambia kwamba hilo ni jini, lakini ni jini zuri ambalo linataka labda kuna sehemu umepotea, kwa linataka likurekebishe, halina shida kabisa na wewe, kwa sababu lingekuwa na shida na wewe basi lingekuzuru. Tumsikilize hapo akisimulia.
Hello guys, jamani, na shida moja, jamani, naomba mnisaidie. Sawa, eh? Kuna mtu mmoja aliwahi kuni DM TikTok siku 3 zilizopita, ambaye ilikuwa ni tarehe kama ngapi sikumbuki, kwa siku 3 kama zimepita. Yes. Alini DM akawa ananiambia, Barbara, nakufahamu, nishakuona sana fresh. Nikamwambia basi sawa, naomba na, akaniomba namba, nikamtumia namba zangu za WhatsApp, aliomba namba za WhatsApp. Sawa, nikakubali, nikaenda nikamtumia namba, oh fresh, tukachati nini. Haya, jana tarehe 5, yes, nikisema tarehe 5 nazungumzia ni juzi, tarehe 5 Januari, akaniambia naomba appointment na mimi nikaenda kuonana naye kwenye hiyo place alichagua. Aliniambia kuna sehemu moja, of course mimi niko Manyara Babati, kuna sehemu moja inaitwa Tururu Waterfalls. Yes, nimeenda kuonana na huyo dada, ni mwanamke, yes of course. Nimeenda hiyo sehemu nahisi ilifunguaga kabla, yeah. Nikaenda kuonana na yeye hiyo juzi tarehe 5 ninavyozungumza na nyie hapa. Anaitwa Brenda, aliniambia anaitwa Brenda. Kwao ni hapa pa Babati. Nikaenda kuonana naye, ilikuwa kwenye saa 9, aliomba appointment saa 9 ya alasiri. Nikaenda kuonana na huyo dem. Nimefika pale, si amesema anataka kuniona to meet like, nikamwambia lakini kabla sijaenda kuona, nikamwambia lakini mbona haya mazingira mimi najuaga yamefungwa. Akaniambia wewe njoo, hamna shida, hatuendi Tururu kule ndani ndani kwenye waterfalls, lakini nitakuwa kwenye huku upande wa nyuma kuna garden. Nikaenda kukutana na huyo mwanamke fresh, lakini huyo mwanamke nimekutana naye, mimi napenda sana kuvaa pensi. Nimevaa hiyo pensi na kiatu kinafanana na ya kwake, ni tuna mechi, lakini shati nilokuwa nimelivaa juu langu ni brown, la kwake ni blue, sawa eh? Lakini yani kila kitu ni sawa, ila yeye alikuwa amefunga kilemba kama cha Kiislamu. Nikaenda nikamiti naye pale fresh, tukapiga story ni nini, nikamwambia lakini Mbona kama umemechi na mimi kuanzia viatu mpaka pensi, inawezekanaje? Akaniambia oh, mimi labda nimependa tu, labda huenda ikawa tuna share. Nikamwambia tuna share kwenye ngo gani? Akaniambia oh, pengine hata nani zetu zinafikiri kitu kimoja, akili zetu zinafikiri kitu kimoja. Nikamwambia lakini mbona kama wewe ni mimi, yani wewe ni mimi, yani yeye anafanana na mimi, yeye ni mimi, yani like tumetofautiana kitu kimoja. Mimi na dread na natembea kichwa wazi, ila sijaona kichwa chake. Amefunga Kiislamu hivi, kavaa kile kinini hivi, afa kavaa kinani hivi, yaani alivyovaa ni kama mimi nilivyovaa siku hiyo. Haya, nimekaa jana tukachati vizuri, tunawasiliana. Baada ya muda kwanza pale lile eneo nikamwambia mimi nawahi, nimemwacha mtoto wangu nyumbani peke yake. Sawa. Akaniambia hakuna shida, mtoto wako yuko salama. Nikamwambia mtoto wangu yuko salama, umejuaje mimi na mtoto? Akaniambia hamna shida, kama ulimwacha nyumbani atakuwa yuko salama kipenzi. Tukaendelea kupiga piga story. Ilikuwa saa 9, nikamwambia tumekaa kama nusu saa. Nikamwambia mimi naomba, mbona kama nikaanza nikamwambia mbona kama unafanana na mimi? Akaniambia ah, hamna, labda pengine si ndio. Nikasema nikacheka, afu nikamwambia huenda kama babangu amepita pita. Nikamwambia anyway, ulinijua vipi? Akaniambia hapana baba, mimi tu nimekuona TikTok, nikawa nafuatilia page yako ya TikTok nikakujua vizuri. Haya, nimekaa naye nimezungumza fresh nini, nikamwambia nikwambie kipenzi, mimi na ondoka, nimwache mtoto. Mtoto wako yuko salama. Analazimisha tuendelee kubaki hiyo place, na ilikuwa ni saa 10. Nikamwambia mimi nimwache mtoto wangu kule nyumbani na sijui mazingira nimemwacha, maana hana mtu. Nikawa nimeondoka. Nimerudi nyumbani fresh kila kitu sawa. Tukawa tunachati WhatsApp, umefika kipenzi? Nikamwambia nimefika salama mwaya. Sawa, haya. Hatuja chati. Leo yani kwenye tarehe 6 usiku, kwa sababu leo ni tarehe 7 mpaka sasa ninavyozungumza sasa siku imebadilika. Tukawa tunachati kwenye saa 4 usiku, akawa ananiambia kipenzi, umenisusa au mbona kama umemind labda nini, sisi ni ndugu, sisi ni kitu kimoja. Sisi sio ndugu, tumejuana tu TikTok, hatuna hata wiki moja. Unaniambiaje mimi ni ndugu yako? Unanijua vipi? Unanijuaje? Ambia unabisha, kama unanikataa kama mimi sio ndugu yako. Nikamwambia sasa salama. Haya, aitwa Brenda. Nimekaa sasa hapa usiku, sasa mimi naishi na mtoto wangu hapa. Nimekaa sasa hapa ananigongea mlango. Sawa. Ninavyozungumza na nyie amenigongea mlango hata dakika 3 hazijapita. Ananigongea mlango ananiambia yeye ni Brenda, nifungue mlango. Sawa. Ananiambia nifungue mlango. Namuuliza umejuaje mimi ninapoishi? Namuuliza umejuaje mimi ninapoishi? Ananiambia ni mimi Brenda rafiki yako yule ndugu yako. Nimekaa sasa hapa guys, naomba mnisaidie, sasa ni saa 7 usiku tena sana nikasoro, ananigongea mlango na sijui amefikaje. Yes, sijui amefikaje. Na hapa kama siku kuanzia siku nimekutana na yeye kwa nyumba, naona mapazia yangu yanafunuka na kufunga, mapazia yanafunuka na kufunga usiku. Silali, yani sielewi. Yani muda mwingine nakunywa pombe, lakini ikifika baada ya muda nakuja kushtuka ile pombe zimekata, nakuja kukuta mapazia yangu yanafunuka na kufunga. Yani mapazia yanafunuka na kufunga. Mimi sina mapazia ya remote, lakini mapazia yangu yanafunuka na kufunga. Yani sielewi. Sasa ametoka kunigongea hapa mlango, ananiambia ni Brenda, nimfungulie, ni ule ndugu yangu. Yani guys, mnisaidie. Yani sielewi nini nifanye. Nimeamka usiku huu, mtoto wangu kalala huyo hapo, mtoto wangu huyo hapo kalala. Sijui nini nifanye guys, na niko peke yangu. Guys, naomba mnisaidie jamani, mnishauri.